Longer mpaka ukaanzia ku start record label yako, you're signing artists.
Yes. Yes.
So what are the lessons that you've learned so far? It's been around 10 years plus.
Yes.
13 years, yeah.
13 years.
Yeah, 13 years.
Yeah.
13 years. So ni nini unaweza ambia watu wenye wanaingia kwa music industry, watu wenye wanapata kutoka 8 to 5 corporate sio rahisi na ku just delve into your talent?
Yes. Yes.
What are like key points unaweza pea wasanii wenye wanataka kuanzia hii journey?
So the key points, okay, mostly ukiingia as an artist unakuwaga hujui anything. That's how I started. So along the line nimekuwa nikilearn peke yangu, and then also through interaction na my big artists wa nje. So wanakuambia inafaa kuwa hivi na hivi na hivi. So lazima, for instance, kuna artist anaweza release ngoma the way I used to do before, unaiacha tu kwa nini YouTube, or tulikuwa tunaziweka maybe kwa hizo madiscs za kitambo. Wakati mwingine zinapotea tena, unaanza kutafuta ziliendaga wapi.
True.
Yeah, so vitu kama hivyo hatukuwa tunajua what you're supposed to do, but now the systems have come up which are very sophisticated.
Yeah.
Hata iwezi kubali piracy saa hizi. Yeah, so you have to learn music, unafaa understand what to do after production and releasing. Then where are you releasing your music? Ni CMO gani unaweka ngoma yako? Then inakupatia analytics gani? That's the best way.
Yeah. Okay, very interesting.
I think I have a short question, a very short one.
Yes.
What's your vision in the next 5 years? Vision yako in the next 5 years, yeah.
Amazing.
In the next 5 years, I have an intention to make sure that Supertunda Music Record Label ni Yeah.
Yeah.
Anakupata?
Yes.
Okay. Supertunda. Ni Supertunda, si ndio?
Yeah. Yeah, Supertunda.
Hiyo ni music label. Are you signed under that? Supertunda ulikuja ku mbona umeweka music yako yote under that one YouTube channel?
Yeah, Supertunda Music, it's my record label.
Oh, okay.
Yes, it's registered. Kama kuna artist anaweza penda kuwork na brand yetu, they're all welcome. Yes, because I needed to serve an as example first, then wengine wanaweza join. Yes.
Okay, sasa nataka tuongee about Candlelight. Umeitoa one month ago. But then napenda consistency yako.
Yes.
Kila month unatupa kitu.
Yeah.
Another month unatupa kitu. You know, kuna artists wenye wanatoa wimbo then you have to wait 8 months.
Yeah. Yes.
So Candlelight, mbona hiyo wimbo?
Yes.
Mbona Candlelight? Yaani ulikuwa unaimbia mpenzi, ulikuwa unataka, ah?
Yeah, no, okay. It's just like writing a book. Alafu it apply kwa everyone. Like our DJ here, makona mpenzi wake, anaweza angushia mpenzi wake. Yeah, ile time ana feel like actually anahitaji kucommunicate some information.
Nakupata? Eh?
Yes.
Kuna watu wengine hapa wanasikiza.